Tunakushukuru sana kwa sababu uko mahali hapa na unatusikia. Ni peke yako ambaye unastahili heshima zote, e Bwana, nasi tunakuja mbele zako tukiwa na kiu ya kusikia kutoka kwako. Tusaidie kila mmoja mmoja akapokee kile ambacho Mungu umekikusudia. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako nipate kunena kweli yako ambayo umeikusudia jioni hii leo, na watoto wako kawasaidie na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu asifiwe sana. Ninamsalimu katika jina la Yesu. Mungu amenipa somo la kujifunza kwa uchache na kuomba. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunajifunza kidogo kidogo na kuomba, na ninaamini kuna kitu Mungu atatusaidia. Maombi ya kumlingana Bwana. Kumbuka tunatembea na upendo wa Mungu kwetu. Sasa nataka tuangalie kisehemu kidogo kinachosema maombi ya kumlingana Bwana au ya kumlingana Mungu. Haya sio maombi ya kawaida. Bwana asifiwe. Haya sio maombi ya kawaida, na unahitaji kutega sikio sana. Kama una ndugu yako ambaye unatamani aweze kusikia hili somo, unaweza ukamweleza asikose. Ni somo muhimu sana sana. Maombi ya kumlingana Mungu ni maombi ya aina gani au ya namna gani? Tutakuwa tunaangalia mifano kwa mifano kwa mifano kwa mifano, lakini ninaomba unipe na unitegee sikio. Maombi ya kumlingana Mungu au kumlingana Bwana ni maombi ambayo kuacha kwake ni maombi ambayo kuacha kwake ni mpaka au ni hadi umeona Mungu amejibu kile ambacho unamlilia akutendee. Ni maombi ambayo kuacha kwake ni hadi umeona Mungu amejibu kile ambacho unamlilia akutendee. Biblia inapozungumza ya kwamba ombeni bila kukoma, lazima ujiulize kwa nini ameongeza ombeni bila kukoma. Maana yake kuna kitu ambacho kiko pale ambacho Mungu anakitazama na anakiona. Ukiacha kuomba mpaka kwenye level na kiwango ambacho Mungu anataka, uwe na uhakika kile ambacho unakiomba huwezi kupata. Ndio maana nimekueleza haya sio maombi ya kawaida, ni maombi ambayo unaomba mpaka umeona Mungu amejibu, Mungu ametenda.
Sababu Biblia inatueleza kabisa kwamba sikio la Mungu si zito, hata lisisikii, si zito. Ni maombi ambayo unaumimina moyo wako kwa Mungu. Ni maombi ambayo hawezi kama unaomba halafu unaangalia saa, muda unaenda, muda unaenda. No. Maombi ya kumlingana Mungu ni maombi ambayo unajitenga, unaomba mpaka umeona. Ninayaita effective prayer. Maombi ya ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ule mfano wa Hana, Mungu akitupa nafasi tutaangalia na mfano wa Yabesi. Lakini nataka tutazame kwanza mfano wa Hana. Mfano wa Hana. Mfano wa Hana. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 12. Nitakueleza vitu vingi kidogo hapo. Unaweza unaomba unachanganya, unaomba unachanganya. Lakini nataka nikuwekee msingi hapa. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli na Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Angalia mstari. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu moja mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake Hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia, akalia sana. Nataka uone yale maneno na muunganiko. Kitu cha kwanza ambacho nataka ukijue, cha kwanza kabisa kilichomfanya Hana aingie kwenye maombi sio kwa sababu alikuwa hana mtoto. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, maombi ya Hana ya kumlingana Mungu yalitokea baada ya masimango ya Penina. Manake huu utungu ambao aliupata Hana haukutokea kwa sababu ya mazingira ya kwamba hana mtoto. No. Mazingira ya Penina yaliamsha kitu ndani cha yeye kuomba ambacho hakikuwepo. Kwa sababu ukisoma ule mstari wa 7 unaona Biblia ikisema, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwake, nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Angalia mstari unaofuata. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Kwa hiyo manyanyaso ya Penina yaliamsha kitu ndani cha yeye kwenda mbele za Mungu kuomba. Anadai kitu gani? Anadai Mungu aingilie kati ili hili teso liishe, liondoke. Na huoni haya maombi Hana akinyamaza. Kwa nini? Ndani ya moyo wake anamlingana Mungu ili Mungu amuondolee teso la moyo wake, teso ambalo limeshika moyo wake, jambo ambalo limemuumiza. Hakuna namna ambavyo anaweza kaeleza kwa watu. Moyo wake anaumimina kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo anapitia hayampi kurelax, hayampi kutulia, hayampi kufurahia maisha ambayo wengine wanaishi, lakini ndani yake anaona aumimine moyo wake kwa Mungu mpaka Mungu atende, mpaka Mungu afanye. Atafanya saa ngapi? Yeye anachojua lazima Mungu atende, lazima Mungu amvushe mahali anapopita. Haijalishi mazingira yakoje. Ni maombi ambayo hauangalii muda kwamba muda unaenda. Ukiona unaangalia muda unaenda, ujue hujabanwa kwenye mazingira ambayo unamhitaji Mungu. Sasa haya ni maombi ambayo unajifungia kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa sababu unaona jambo lililoko mbele yako ni mlima mkubwa. Kwa hiyo unasema ama zangu ama za adui, lazima nivuke hapa. Tunayaita maombi ya kumlingana Mungu, effective prayer. Unaamka asubuhi uko na jambo hilo hilo. Sasa watu wengi sana wanaomba lakini wanaachia njiani. Anaombea jambo anaachia njiani, halisukumi mpaka mwisho aone mwisho wake limekaaje. Analiombea lakini baadaye anakata tamaa, anaacha. Yesu anarudi anatukumbusha ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kuna jambo unaliombea usikate tamaa. Kwa nini? Unaamini kabisa Mungu sio kiziwi, anasikia maombi unayoomba, anasubiri uendelee kuomba, uendelee kuomba, ung'ang'anie hilo jambo mpaka ukuone mshindi umetokea. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu kwa Mungu halipo. Ugumu upo kwenye mioyo yetu. Ugumu upo katika hali ya kukata tamaa. Ugumu upo katika hali ya kuchoka. Unaacha kuomba, unaacha kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona, Hana anaingia mpaka kwenye maombi ya kumwekea nadhiri. Ule mstari wa 11 Biblia inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mtoto mimi mjakazi wako, mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa mtoto huyu, nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake kamwe. Ikawa hapo alipodumu, nitaka ule mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka kueleza hapa? Anazungumza ya kwamba ikawa hapo alipodumu katika kuomba mbele za Bwana. Kuombea kitu gani? Mungu amuondolee teso la mjakazi wake. Kwa kufanyaje? Kwa kumpa mtoto. Ni teso, anamsimanga, anamnyanyasa, anamuonea, hali yake ni mbaya. Ndo kitu ambacho lazima ukipeleke kwa Mungu, jinsi ambavyo umeumia, jinsi ambavyo kumekuumiza. No, kipeleke vile vile unavyosikia moyoni, kipeleke vile vile unavyosikia moyoni. Ni aina ya maisha ambayo huyapendi, huyataki, yapeleke vile vile kwa Mungu. Mwambie Mungu, hii hali ya maisha sitaki, sifurahii, inanikwaza, inaniumiza, ninaumia. Nena jinsi ambavyo unasikia moyoni, hivyo hivyo ipeleke kwa Mungu. Hapa nazungumza ya kwamba alidumu hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Kwa nini maombi mengi yamekatika kwenye mioyo ya watu? Yamekatika. Huyu mtu hakuwa anaomba kwa sauti, alikuwa anaomba ndani kwenye moyo wake, alikuwa anaendelea kuomba, na Mungu alikuwa anajua ya kwamba Hana anaomba, pamoja na kwamba wengine hawakujua kama anaomba, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anaendelea kuomba. Anamwambia Mungu, ninaomba unikumbuke, nitakapokuwa na mtoto, huyo mtoto nitakupa, lakini ndani ya moyo wangu nitakuwa kama naona umeniondolea teso, umeniondolea aibu, umeniondolea masimango, ile hali ya kuonewa tena na Penina itaondoka. Ndio maombi ambayo alikuwa anaendelea kuomba huyu, anaendelea ndani ya moyo wake, pamoja na kwamba huku nje watu hawaoni kama anaomba, lakini moyoni anaomba. Unaendelea kusukuma kile kitu ndani, unaendelea kuomba. Uje kuona saa nyingine unatembea machozi yanatoka, unaendelea kuomba, unaendelea kulisukuma, lakini mtu mwingine hajui chochote unachokifanya. Wewe ndani ya moyo wako you are praying, unaomba. Usikubali jambo lolote lile ambalo unaliona kwamba ni mzigo kwako likuondoe kwenye mikono ya Mungu. No, usikubali. Jambo lolote lile ambalo unalihitaji kwa Mungu, hakikisha unalisukuma kwa uwezo ule ule wa ndani ya moyo wako. Hakikisha unalisukuma ndani ya moyo wako, hata kama unachoka, mwambie Mungu, nitie nguvu ili niendelee kuomba, nitie nguvu ili niendelee kuomba. Hatuvuki kwa sababu tumeokoka, tunavuka kwa sababu tumeomba. Tunaenda pamoja? Hauvuki kwa sababu unahudhuria ibada za Jumapili, no. Unavuka kwa sababu umeomba. Mwezi mmoja na nusu nadhani umepita, nilikuwa kanisa moja, nilikuwa na huduma wiki nzima. Baadaye tuliendelea na maombi. Alinifuata baba mmoja. Yule baba amekuja anambia, mwalimu, nina shida. Nimesikia shuhuda ambazo umeongea hapa. Ndani ya moyo wangu Ninaamini unaweza ukaniombea. Nikamwambia ongea na kusikiza. Akaniambia hivi tunavyoongea, nimeambiwa mishipa inayopeleka damu kwenye moyo imeziba, imeziba, na natakiwa kufanya operation. Sasa wakati anaongea analia, machozi, baba mtu mzima, machozi yanatiririka, na mimi machozi yakaanza kutiririka. Ndio nimemaliza jioni. Akaniambia, mwalimu, nimeleta na sadaka yangu. Analia. Moyoni nikasikia, muombee, kemea roho ya mauti pia. Nikaomba naye jioni ile, nikaambia haya maombi hatuachi, tutaomba tena kesho asubuhi, nitakutafuta tena mchana, nitaomba na wewe binafsi wawili. Nilimtoa mbele ya watu, nikaenda nikaomba naye. Mara ya kwanza niliomba naye madhabahuni, mara ya pili nikaomba naye ofisini kwa mchungaji. Nikawa nafanya hivyo hivyo mara tatu mfululizo, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Tunaomba kweli. Tumemaliza siku ya tatu, ya nne, nikamwambia Mungu amefanya. Kwa maombi tuliyofanya hapa, Mungu katenda. Sasa anajiandaa kwenda kufanyia operation ya moyo, na ndani yake anajua anakufa. Mimi sioni kifo. Jumapili sasa, baada ya yale maombi, alienda Dar es Salaam. Amefika hospitalini, wanapima vipimo, kipimo cha kwanza, kipimo cha pili, kipimo cha tatu, kipimo cha nne. Ile hali ya kuziba mishipa haipo tena, haipo tena. Na operation ikaahirishwa ya moyo, ikaahirishwa operation. Jumapili ile iliyopita akanitafuta usiku, sema, mtumishi, Mungu akubariki sana, kile ambacho ulinitazamisha na ukaniambia Mungu amefanya. Nikamuuliza mara tatu, unasema? Mara nyingi napenda kuuliza zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara tatu. Akaniambia maombi uliyoyaomba, ile hali ya kuziba kwenye mishipa ile haipo, na sijafanyia operation, imeahirishwa, kwa nimerudi. Tukamtukuza Mungu. Lakini ni maombi ambayo tusingeomba kwa muda mrefu, adui angepata cha kwake. Biblia inatueleza wakati Petro alipokuwa amekamatwa, kanisa liliomba kwa juhudi bila kuchoka, bila kukata tamaa. Anaomba mpaka Mungu afanye, anaomba mpaka Mungu athibitishe kile ambacho anakiomba. Sio maombi ya kuomba dakika moja, dakika mbili, dakika tatu umeacha, umeahirisha. Ni maombi ambayo unaomba mpaka Mungu amefanya, mpaka Mungu amefanya. Haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni jambo gumu kiasi gani. Ugumu upo kwa wanadamu, lakini ugumu haupo kwa Mungu. Na Mungu anaona ndani ya mioyo ya watu wanapoomba kwa bidii, wanapoomba kwa juhudi, Mungu anakuja anafanya, anajidhihirisha. Kwa nini? Wamemtafuta Mungu kwa bidii zote.
Zote bila kuchoka, zote bila kukata tamaa. Mungu anaingilia kati jambo lako, anakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona ni maombi ambayo hautakiwi kulinyamazia jambo, unaliombea asubuhi, unaliombea mchana, unaliombea jioni, unaliombea usiku, umelala ukiamka unaliombea tena, mpaka Mungu aone ya kwamba unamaanisha. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza unaomba lakini Mungu anajua haumaanishi. Mungu anaona hauko serious. Kama ile maombi ambayo mtu anakuja na kwambia naomba uniombee, unaambia naomba tuchukue siku tatu, siku mbili tuombe ili jambo tuliombee, na tutaingia kwenye maombi, tutafunga siku tatu, asubuhi mpaka jioni namshukuru Mungu, asubuhi mpaka jioni namshukuru Mungu, siku tatu. Alafu tukimaliza tutatoa na sadaka. Unaona anakuangalia usoni, hana furaha. Kwa nini? Umemwambia tuombe pamoja. Anataka wewe ukae kwenye maombi ukimwombea peke yake. Yeye yuko nyumbani anaangalia series kwenye TV. Sio haya yanayozungumza. Sio hayo yapo. Unaweza ukaombea ukiwa umelala kitandani, watu wengine wanakuombea na Mungu akafanya. Lakini haya anayosema ni effective prayer, ni maombi ya kumlingana Mungu wewe mwenyewe mpaka afanye, mpaka atende. Mungu anakuja kukusaidia. Nahisi ni hapa niliwahi kukueleza. Kuna kipindi fulani nilikuwa nahitaji fedha kwa ya haraka sana, milioni 1 ya haraka sana, na sikuwa na hela. Nikaingia kwenye maombi. Unajua, unaingia, nikaingia kwenye maombi. Mungu, ninaomba univushe, ninahitaji hiki kiasi cha milioni 1, nisaidie. Niliomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado Mungu ninaomba nisaidie. Ninavukaje hili jambo? Ninavukaje hili jambo? Ninavukaje hili jambo? Alafu ambaye ananidai ananiambia, mwalimu, nakutegemea sana. Alafu sina hela hapo. Alafu ananiambia, mwalimu, nakutegemea sana, usiniangushe. Narudi namwambia Mungu, ninaaibika mjini. Ukiwa mtumishi unaaminika. Huyu ndugu ananiamini, nitampa hela, lakini sina hela. Mimi nikiwa mbele za Mungu nakuwa niko wazi. Yaani naeleza niko wazi kabisa. Baadaye Mungu akaniambia kuna mtu nimemwambia atakupa milioni 1. Hivyo hivyo. Afu nikatulia, akanieleza yule mtu. Na unajua si kitu chepesi kwenda kumwambia mtu kwamba Mungu ameniambia unipe milioni 1. Si kitu chepesi. Kwa sababu inategemea hajasikia. Wewe ndio umesikia, yeye bado hajasikia. Baadaye kesho yake asubuhi nikamtumia message. Nikamwambia, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maana niliwaza namfanyaje? Kwenye nimtumie message inawezekana amesahau. Nikamwambia, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, amen, mtumishi wa Mungu. Tena asante umenitafuta. Mungu alinieleza nikupe sadaka. Kuna sadaka yangu natakiwa nikupatie. Akasema, oh, Mungu akubariki. Hivyo hivyo. Sasa sikutaka kumwambia kwamba na mimi ameniambia. Ngoja nitulie. Akaniambia nitume kwa namba gani? Nikamwambia hii ya Halotel. Unajua akatuma 1 million ile ile milioni 1 niliyomwomba Mungu. Ile ile. Ile ile milioni 1 bila kuongeza chochote. Unajua ndani ya moyo wangu niliwazaje? Nimeomba kidogo. Kama nimemuomba milioni 1 amenipa, ningemuomba 10 si angenipa? Kuna mtu anaomba Mungu ampe hela ya kula chakula. Unaenda kwa rais wa nchi, unaambia kwa kweli nina shida, nina njaa, ukinipa 10,000 tu mimi ninakula chakula, tena nakula wali na nyama. Anakutazama anakwambia okay, 10,000 hii hapa. Unajua unachoanza kuwaza sema, kwa nini nimemuomba kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilinigharimu siku tatu. Kitu ambacho kiko ndani, hakikisha unakisukuma vile ambavyo unasikia ndani ya moyo wako, kisikiachie njiani. Shida tunaachia njiani, alafu unasubiri Jumapili wakuwekee mkono. Ukikuwekea mkono unarudi tena nyumbani. Wewe mwenyewe huna ile bidii ya kumtafuta Mungu kwamba Mungu ninakuamini wewe mpaka ufanye, bali napita, mpaka utende, bali napita. Lazima ndani ya moyo wako iwepo hiyo hali, ukijua kabisa kila unalolitamka kwa Mungu, Mungu anasikia, Mungu anaona. Unajua watu wengi wanahisi Mungu hasikii. Mungu anasikia. Unachokiwaza moyoni Mungu anasikia. Unapoenda kuomba Mungu anasikia. Unapoanza kuomba Mungu anasikia. Kile ambacho unamweleza anakuja na kufanyia kulingana na haja ya moyo wako, anakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame tu ombe dakika kidogo tu, nataka nikuwekee kama mtaji, lakini tutaanza kuwa na muda mrefu kidogo wa kuomba, lakini leo na kesho kidogo naweza nikakuwekea msingi tu. Osha mikono yako juu kwa Bwana. Sijajua ni kitu gani ambacho kiko kwenye moyo wako ambacho unatamani Mungu akufanyie. Sijajua. Lakini nataka tumweleze Mungu kwamba Mungu atusaidie. Ikiwa kuna mahali ulilegea, Mungu akusaidie. Ikiwa kuna mahali uliachia jambo njiani, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa somo hili. Ninaomba Bwana saa hii uniondolee kila hali ya kusita ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, ili Bwana nione yote ambayo umeyakusudia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, ninakulilia, ninakulilia jioni ya leo na wiki hii, ninaomba Bwana mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nami, ukinisaidia, ukinivusha, ukiniondolea kila mazingira ya huzuni, kila mazingira ya aibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako tena, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa muda mzuri ambao umetupatia. Asante kwa namna ambavyo wewe ni Mungu uliye hai. Pita kwa kila mmoja mmoja, e Bwana. Wewe ni Mungu unayeona sirini, hakuna jambo lolote lile ambalo haulioni ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawaombea watoto wako e Bwana, na wiki nzima hii yote tunajiweka wakfu Kristo, ili ukatuchukue tena hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, ninaomba neema yako e Bwana, Katika jina la Yesu Kristo, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, chochote kile ambacho kimekaa kwenye hali ya miili yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu ambaye unaona sirini, wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo ambalo haliwezi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, kwenye eneo analokuhitaji, kwenye eneo analokuhitaji. E Mungu, kafanyike jibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe unayetupenda, ni wewe unayetufurahia, ni wewe unayetufurahia. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninatenganisha chochote kile ambacho kimekaa kwenye miili yao, kimekaa kwenye familia zao, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja mmoja, e Bwana, ambaye amekuja hana amani, ukampe amani. Ambaye ana huzuni ya muda mrefu, pita kwenye maisha yake, muondolee huzuni ndani yake, muondolee huzuni ndani yake, hilo teso lake, katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulivyomkumbuka Hana ropokoria masaka, ukamkumbuke naye, ukamkumbuke naye pia, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Rapokorabasaka, ramokoria basaka, rapokorikasaka, rapokorikasanga, rapakasaka robosika, ropopokosika, ropopokosika, repekesika, yankarabasaka. Kwa damu ya Yesu aliye hai, pita kwenye maisha yao, badilisha tena, badilisha tena. Inawezekana alikuwa anaomba baadaye akaacha. Mungu mpe neema tena, mpe nguvu tena ya kuomba tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Korobosaka, ropokorobosaka, ropokorobosanda, ropokorobosika, ropokorobosaka. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayetushindia, wewe ni Mungu unayetupa ushindi, wewe ni Mungu ambaye hautaki tuangamie, hautaki tupotee. Wewe ni Mungu ambaye unapenda tuishi maisha ambayo umeyakusudia. Korapakalibosaka oripakarobosanda mandarabakorabasaka. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Kwako yote yanawezekana. Karapakorabasaka. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako. Pokea heshima zote Bwana, tupe neema tena, e Mungu uliye hai. Tunaomba kwa ajili ya siku zote, kwa ajili ya siku ya kesho, kwa ajili ya siku ya kesho kutwa, kwa ajili ya wiki nzima. Mungu, tunazikabidhi zote mikononi mwako, ili yote ambayo umeyakusudia ukayafanye kwa ajili yetu, ukayafanye kwa ajili ya kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako ikajifunue tena, e Bwana, katika maombi haya, katika maombi haya, katika maombi haya. E Mungu uliye hai, tusaidie kila mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote ambao kila mmoja mmoja ambaye ana shida, Mungu ukasimame tena kumsaidia, ukasimame kumvusha, ukasimame kumpa ushindi, ukasimame kumpa majibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen, amen. Unaweza ukashika sadaka yako sasa. Mungu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Hatujaja mikono mitupu nyumbani mwako kama vile ambavyo umeagiza kwenye maandiko ya kwamba tusije mikono mitupu.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako na rehema zako kwetu. Liinuliwe jina lako, lipewe sifa jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya kutusaidia na kutuhudumia. Asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kwenye mioyo yetu. Mungu, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zikalitunze na kulilinda, ili adui asije akalinyakua kwenye mioyo yetu, likatufae na kutuvusha. Asante kwa sababu ya kila mmoja mmoja ambaye amempa neema ya kufika. Asante kwa ajili ya wengine ambao wameweka bado kiu ya kuja kuomba. Mungu, ninawaombea na wao wasaidie na kuwajalia ili waje kusikia kile ambacho umekikusudia kwa wiki hii, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen. Baba, karibu kwa ajili ya baraka.
Tungemshangilia Bwana. Haleluya. Tumejifunza habari za Hana, lakini hata wenye watoto tunahitaji kuomba, sio tusio na watoto. Eli alikuwa na watoto lakini alikufa na watoto wake.